Na Mheshimiwa Spika wetu wa Bunge la Taifa, wewe unakumbuka ukiwa moja na rais wa sasa mkiendesha siasa ya Kenya Kwanza, muliendesha siasa kwa mfumo ya kuinua walio chini na kuwaweka juu. Na hivi majuzi nimeona watu wengi ambao wanapinga huu mfumo na huu kazi ambao tunafanyia wamama. Nataka niwakumbushe leo, spika akiwa hapa, hakuna ajenda ambaye tunaendesha isiyokuwa ile ajenda tuliyowapatia wakati wa kuomba kura. Tukiomba kura tutawaambia tutaangalia mkulima aliye chini ainuliwe juu. Bei ya mbolea ambao mkiinuka hapa juu wageni wametazama. Mashamba yetu sasa yote yako sawa, mahindi yako tayari, yanang'ara vizuri kwa ajili ya bei ya mbolea iliyo chini. Mkulima akiwa chini alikumbukwa na serikali yetu, ama namna gani? Walimu ambao ni watoto wetu ambao hawajaandikwa kazi kwa miaka mingi, hii serikali kwa miaka 2 imeajiri walimu 76,000. Hawa ni watoto wetu walikuwa chini, wameinuliwa na hii serikali. Tuko pamoja? Bei ya chakula ambayo ilikuwa imeenda mpaka zaidi ya 250, leo bei ya unga ni 110 kwa duka, kwa kuwa yule aliye chini alikumbukwa na hii serikali. Hiyo ndio ile ajenda mlipigia kura, ama kulikuwa na ajenda ingine? Leo tumekuja kuangazia kina mama, kuwachangia kina mama ili waweze kujimudu, wainuke juu kwa biashara yao, waangazie jamii yao. Je, huyu mama leo amekumbukwa? Ni yule aliyeahidiwa kwamba atakumbukwa ama kuna mama mwingine? Tuko pamoja? Wangapi wanakubaliana hii serikali inatekeleza ajenda yake? Mnataka tukomboe ajenda ya mtu mwingine? Ajenda ya hii serikali na uongozi ya William Ruto na spika wetu akiwa mahali hapa ilikuwa ni kufanya kazi kama hii, na vijana pia na wao hawatasauliwa, hafla yao pia ipo. Tuko pamoja? Na tunapenda kusema wale ambao wanaendesha hii chuki kugawa Kenya baina ya vijana na watu wazima, nataka kuambia washindwe. Kenya tumetoka miaka 60 iliyopita na hatutaki kurudishwa nyuma juu ya chuki ambao tunachukiana sisi wenyewe kwa wenyewe. Na kama wewe uko na chuki na mtu wako binafsi, tofautisha chuki yenu peke yenu, msiambukize Wakenya chuki, sisi ambao tunapenda amani na tunataka kwenda mbele. Tuko pamoja? Kwa kuwa there is no difference. Whatever we are witnessing now is an example, is a signal, is an exposure of what few guys who are full of hatred want to transfer to people and to burn our country. And that's why mtu ameuliza swali. Juzi mlituambia ni vijana wanaandamana. Mwaka jana tukakubali. Finance bill ikaangushwa. Mwaka huu maandamano ni ya nini? Ya last year ilikuwa ni ya finance bill. President hakusign. Mwaka huu haikuwa finance bill. Saba Saba ilikuwa ni ya nini kuangamiza maduka ya watu? Hiyo ndio maswali ambayo lazima tuulizane. Tuko pamoja? Na tunakubaliana na rais, jana ametoa amri, tunamuunga yeye mkono 100%. Wahalifu waadiliwe vizuri ili uhalifu ukome Kenya na Wakenya waendelee mbele. Huyu mama ambaye tunamsaidia leo, wacha akuwe na amani kwa duka yake pale Eldoret, ama namna gani? Wacha akuwe na amani ya biashara yake pale Kapsoya, ama namna gani? Pale Burnt Forest, tukuwe na amani ndio tuweze kuendelea mbele.